Kwenye mahojiano tuangazie hili. Bodi ya barabara nchini KRB imechukua maoni ya Wakenya, maoni tofauti ya nchi kuhusu pendekezo la kuongeza kodi ya kukarabati barabara ambayo hutozwa kwenye bei ya mafuta ya petroli na dizeli. Bodi hiyo ilipendekeza nyongeza ya kodi hiyo kwa shilingi 7 ili kugharamia ukarabati wa ujenzi wa barabara mpya nchini, huku Wakenya wakilalamika kuwa nyongeza hiyo itapandisha gharama ya maisha. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa sasa ushuru huo utatozwa bila kuongeza bei ya mafuta. Ken Gachuhi anaarifu.
Wakenya wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kubadili nia ya kuongeza kodi ya kukarabati barabara kwa njia ambayo ingesababisha bei ya petroli na dizeli kupanda kwa shilingi 7 kwa kila lita kama ilivyopendekezwa na bodi ya barabara nchini. Bodi hiyo iliandaa mikutano ya kukusanya maoni kuhusu nyongeza hiyo, Wakenya wakiisusia kipindi ambacho wengi wanalalamikia na kufanya maandamano dhidi ya nyongeza za ushuru kila uchao. Baadhi ya waliofika katika afisi za ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa wakipinga nyongeza hiyo na kutaka wizara ya uchukuzi kupunguza ufujaji wa fedha katika wizara hiyo na idara husika.
Warudishe chini ama wa interrogate their expenditure first. Wastage iko mingi kwa ministry, kwa road agencies, kwanza hizo zirudi chini. Na hata kama ataongeza isikuwe shilingi 7.
Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed and the quality of construction? We have seen roads being washed away even at the construction stages.
Katika mapendekezo hayo, ushuru huo ambao huokotwa kwenye mauzo ya mafuta ulifaa kuongezeka kutoka shilingi 18 hadi shilingi 25 kila lita, lengo likiwa kukusanya shilingi bilioni 115 za ukarabati na ujenzi wa barabara mpya mwaka huu, ambapo wizara ya uchukuzi ina pengo la shilingi bilioni 78.
Kama wataongeza, kama tuseme waongeze shilingi 4, wakia another 4-3 years waongeze labda hiyo shilingi 3, lakini shilingi 7 kwa saa hii ni nyingi, itafanya cost inflation iende juu sana.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyeongoza zoezi hilo jijini Nairobi ametangaza kuwa pengo la kifedha katika bajeti ya ujenzi na ukarabati wa barabara litaongezeka hadi zaidi ya shilingi bilioni 300 miaka 5 ijayo.
Because the budget every year was about 50 billion and the commitment is 150. Last year we were given a budget of 51 billion. It came from 72, revised, revised, 51. But we have closed the year only having received 25 billion.
Hata hivyo, kufuatia maoni ya Wakenya kote nchini, Murkomen amesema kuwa serikali sasa imebadili nia ya nyongeza ya ushuru huo na itatumia njia mbadala ambazo hazitasababisha bei ya mafuta kupanda.
That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. And therefore, it's part of the public participation, it's part of the feedback. It's for us to go and think and ask ourselves, how do you manage to raise this levy without transferring greater burden to the people of Kenya? Or even if it's not a levy, where do you raise a different budget to make sure that you are going to maintain these roads?
Ken Gachuhi, KTN News.
Wafugaji wanaoishi kaunti nne za Samburu, Isiolo, Marsabit na